Bwana Yahaya, mambo vipi?
Barida vipi tu?
Safi tu, mambo yanasemaje?
Fresh kabisa.
Kwanza wewe sio mtu wa haya mambo, kwa nini?
Ah, sio utaratibu wangu.
Yeah, sio utaratibu wako. Utaratibu si unaotengeneza tu.
Basi nitabadilika.
Utabadilika. Bwana Yahaya, wewe ni mchezaji ambaye una experience kubwa sana. Of course umejaribu kucheza sehemu mbalimbali hata nje ya Tanzania. Hebu tuambie, jana mmepata ushindi, siri ilikuwa ni nini hasa?
Ushindi siku zote watu kupambana tu. Jana watu wamepambana kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo. Ndio siri kubwa ya matokeo tuliyopata jana.
Sasa mmemaliza mchezo wa Azam Sports Federation, mnaingia mchezo, mna focus yenu inahamia kwenye mchezo ya ligi ambako hamkuwa na mwenendo mzuri. Unadhani nini hasa kama wachezaji na benchi la ufundi mmezungumza baada ya mechi ya jana?
Watu tutaendelea na kile ambacho tumekianzisha jana. Mimi naamini kwenye ligi pia tutakuja kuileta nguvu kama ile ya jana.
Yahaya Zaid, mmekuwa na wakati mzuri sana mnapocheza na Simba, na sio Simba tu, na hizi timu kubwa, hata Yanga pia shughuli inakuwa sio ndogo. Unadhani kuna siri gani na hizi timu mbili?
Kikubwa mimi naonaga ni morali, unajua. Yaani naamini kama morali yetu tukiweka hivi kwenye kila mechi basi kuna kitu yani tutafanya kikubwa tu. Sasa sijajua kwenye swala hilo la timu hizo nyingine nyinyi ambavyo nyinyi mnaona, maana mimi naonaga kila siku tunacheza vile vile. Sioni tofauti ya.
Sasa mbona intensity
Ila morali tu inakuwa iko juu tofauti na game nyingine, si unajua?
Kabla ya mchezo huu wa Azam juzi mkiwa Mtwara, uliamini mnaenda kupata matokeo?
Niliamini.
Kwa sababu
Sisi pia ni wachezaji. Kwa hiyo tunafanya mazoezi, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani tunaamini tunakwenda kutafuta matokeo. Hayo mengine yanayotokea ni matokeo ya mpira, sijui unanielewa. Sometimes mnaweza mkaenda mnasema sisi tunaweza kushinda labda tukafungwa, ni matokeo ya mpira. Lakini tunapoingia uwanjani wote, sio 11 tu wale uwanjani, hadi wengine wanaokuwa kwenye benchi, wote tunaamini kwamba bana sisi tunaenda kufanya kupata ushindi wa pointi 3. Kama vile jana ulikuwa sio pointi 3, lakini ni ushindi kwamba tuweze kusonga hatua ya mbele.
Mudathir Yahya, kuna kipindi ukiwa Azam ulikuwa na pacha bora sana na Salum Abubakar Sure Boy, lakini pia na Mudathir Yahya na wewe mwenyewe. Baada ya hao watu wawili kuondoka, unahisi kuna kitu ambacho uliona kabisa, mbona hii game kama kuna kitu kimepungua, hicho kitu ulikifeel?
Yaani kwa watu uliokuwa umezoeana nao, yani unaweza ukasema sio kwamba kimepungua kitu, hakiwezi kupungua kwa sababu kuna wachezaji pia wengine. Kwa hiyo ningesema kimepungua kitu wakati kuna watu pia wapo wanaendelea kufanya kazi ambayo wao walikuwa wanafanya, ndio wanakosea waliopo sasa hivi, sijui unanielewa. Lakini kwa upande wa kusema labda kwa mazoea, watu ambao nilikuwa nimewazoea kwa muda mrefu, kitu kimepungua kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nao miaka mingi. Kwa hiyo sasa hivi wameondoka, wameenda kwenye majukumu mengine, family life.
YAHAYA BIN ZAID. Bwana wewe bwana una mudu sana. Ukipewa namba 10 unacheza namba 8 unacheza hizi nafasi mbili, unazimudu sana. Kuna eneo lingine ambalo una enjoy kucheza zaidi ya hapo?
Dai bana. Hapana, mimi ndio hizo position zangu.
Nini hasa siri ya kuwa kwenye ubora kwa kipindi chote hicho?
Kujitunza, kujitunza basi.
Kuelekea finali, unawaambia nini mashabiki wa Azam?
Tuendelee kuwa pamoja. Waamini ushindi upo. Sisi kama kaida yetu, ile slogan yetu ya ushindi lazima, basi tunaenda kupata ushindi huko tunapoelekea.
Taji linakuja?
Linakuja Chamazi, uhakika kabisa.
Na nani sasa? Mnamwombea nani?
Sijajua nani tutakaenda kukutana naye kwa sababu huo ni mchezo unaofuata kati ya timu mbili. Kwa hiyo siwezi nikachagua bwana cheze na fulani. Yeyote atakayeshinda sisi tutakutana naye. Sisi tupo tayari kwa ajili ya yoyote.
Mechi ya mwisho mnacheza na Yanga mmepoteza, mechi ya mwisho Singida Big Stars mmepoteza. Tuseme hii inaenda kuwa mechi ya kisasi?
Siwezi nikaiweka kwenye kisasi. Mimi nasemaga huu mpira unajua una matokeo mengi. Kwa hiyo ukisema uweke kisasi useme bwana naenda kwenye sisi tupo tayari kwa kazi, tunasubiri hiyo finali. Yoyote atakayekuja sisi tunacheza naye. Hatuna kisasi na mtu, lakini sisi tunacheza naye yoyote yule anayekuja.
Ulicheza Azam kwa muda mrefu, baadaye ukatoka ukarudi tena. Kuna tofauti gani wakati ambao ulikuwepo Azam, ulivyoenda ukaona mazingira ya kule na ulivyorudi tena? Nini tofauti ya hizi sehemu mbili?
Ya mpira sasa ama tofauti ya nini?
Yaani mazingira, mpira, kila kitu.
Tukisema mazingira sasa kiujumla mazingira sasa yako tofauti kule na huko, yani ni mazingira tofauti. Kimpira pia tupo tofauti na wale jamaa kule kwa sababu wao si unajua mpira wao ni kasi sana tofauti na ya. Hivyo.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Bana shukrani.
Naamini mnaenda kwenye mapumziko.
Tunaenda kupumzika kidogo.
Ayubu Lyanga, kazi mliofanya ni nzito sana. Niwapongeze sana. Bwana, hawa ni wachezaji wa Azam FC. Sisi tumezungumza hapa na Ayub Ruben Lyanga, lakini tumezungumza pia na Yahaya Zaid Mido ya Bori. Bwana, Kutokea hapa makao makuu ya Azam, mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni G&T Online TV.